Ahlan wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, siku nyingine tena, wiki nyingine bora zaidi, wiki zaidi ya wiki, ambapo tumeangazia wiki jana. Ilikuwa ni hashtag Vasha, hashtag Naivasha, hashtag ni WCR, mpango mzima Safari Rally ambayo ilifanyika katika makao makuu, nazungumzia mji wa Naivasha. Na pia kulikuwepo na watu ambao nasema kwamba vijana limbukeni, mnawaita Subaru, ndizo hashtag ambazo zilitesa zaidi. Lakini mwanzo nichukue fursa hii ni kushukuru kwa kutenga muda wako nasi kuendelea kutazama kichupa cha Ronny TV kama jinsi tulivyofanya wiki jana. Mgeni wetu aliyetutembelea namzungumzia Papa Steve Mkangai ambaye alitupambia makala, na ndio maana leo hii tena nimekaribia papa hapa katika kiwambo hiki na mandhari haya ya Level 7 Lounge kutoka katika jumba la Next Gen Mall, barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Na hapa tumetua, nimekuleteni kijana limbukeni gwiji stadi ambaye anaibukia kwa kasi kasi ya uyoga chambilecho Ali Hassan Kauleni. Namzungumzia nani? Ni nguli ambaye bila shaka ukimtizama kwenye mitandao ya kijamii anafanya kazi nzuri. Katokea wepi? Ni kijana zaidi ya kijana. Anaitwa nani? Jina kubwa zaidi, sijui nitamuita Emanuela, sijui ni Emmanuel, sijui ni nani, lakini namzungumzia Papa Emmanuel Terer. Atakupa safari yake, anatokea wapi? Hujambo bingwa?
Salama sana. Utangulizi wa aina yake, unavyozungumza unataja runinga yako kana kwamba ni mtoto mdogo ambaye mbahatika kupata nafasi ya kuona ulimwengu ambao umejaa umande.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa ndo nasikiza unaendelea vizuri kusema kweli. Pongezi, kazi safi.
Ehe.
Nilipoona kazi yako mtandaoni nikasema kila mtu na nafasi yake.
Maishani.
Na nadhani wakati mmoja umekutana na video yangu ikisema mbingu huwa imeremeti kwa nyota moja pekee. Sasa ndo nafasi naona umejaliwa pia.
Ehe.
Shukran.
Karibu baba. Mwanzo Terer, ni shukuru kwa kutenga muda wako nasi kwenye kiwambo cha Ronny TV siku nyingine ambayo sijui ulinipata pata vipi. Karibu sana sande baba. Umesema baridi situue. Shukran za dhati.
Nairobi kubaya.
Mtazamaji, hashtag kumbuka ni moja tu, sema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye IG unanipata @RonnyRegan5, Facebook ni Ronny Regan, hiyo ni personal account, lakini page ni @RonnyTV. Kwenye Twitter sema nami @RonnyRegan10. Ukiendelea kusubscribe, kufinyereza na kubonyeza runinga ya Ronny TV kwenye YouTube inakuwa ni mambo makubwa zaidi. Papa Terer, kwenye mitandao ya kijamii bwana, wakianza kusema nasi.
Oh, mimi naitwa kule utapata kupitia Twitter ni @TerereManuel21, vile vile kupitia Instagram ni Terer Emmanuel na Facebook ni Terer Emmanuel, kila mahali. Mawanda yote hayo ya mitandao ya kijamii basi utapata jina langu ni Terer Emmanuel.
Bila shaka. Na mahojiano haya tunayafanya kwa dakika kama 30 hivi, zikiwa ni saa 2:30 majira Afrika ya Mashariki. Papa Terer, mwanzo kabisa, Terer ni nani?
Historia yangu inakwenda kwa muda ambao nadhani kwamba nilipojaliwa kuzaliwa, nashukuru Mungu. Nilizaliwa Bomet. Kwetu ni Bomet, nimekulia kule. Lakini nilitambua kwamba nina talanta ya utangazaji nikiwa darasa la 5 wakati huo. Ni kwa sababu ya ushawishi mkubwa ambao unatokana na mtangazaji nguli wa KBC ambaye sasa naona amerejea katika kiwambo tena, Badi Muhsin. Wakati huo ni kwa mdogo, nimekwenda kwa nyumba ya jirani kuchungulia. Kupata kule kuchungulia nikapata kwamba wanatazama runinga na anayesoma taarifa wakati huo ni Badi Muhsin. Nikapenda sana namna alivyokuwa na boboja maneno yake. Ngashika, ngapata ule msisimko mkubwa. Nikaenda darasa la 6. Kwa bahati nzuri mbunge wakati huo alikuwa anaitwa Sotet Anthony Kimeto.
Shule gani hiyo?
Shule ya msingi ya Sironet.
Sironet.
Mimi kusema ukweli sijakwenda katika shule ya bweni. Mimi nimekuwa katika shule zote zangu, shule ya kutwa.
Kutwa tu.
Iwapo kama ni shule ya msingi, shule upili, shule na vile vile chuo kikuu. Sasa mimi sijajaliwa kupata hivyo. Sasa wakati huo nipo darasa la 6, yule mbunge akaja akasikiza kwamba mwalimu wangu ameniandikia taarifa ya habari. Mwalimu wangu Richard Rono wakati huo alikuwa ameandika taarifa. Ikawa nimesoma taarifa yenyewe, niliposoma akaniambia kwamba nina talanta, akanipatia shilingi 2000 yule mbunge.
Nikapata mshawasha mkubwa sana na ule utashi wa kutaka kuwa mwandishi wa habari ukaniingia pakubwa. Darasa la 8 nikafanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya sikupata nafasi ya kwenda kwa shule ambayo nilitaka sana kusomea katika shule upili. Papo hapo nilipoenda katika shule upili, kidato cha kwanza nikaibukia sana kupenda Kiswahili.
Shule gani hiyo pia?
Kamung'ei Secondary School wakati huo, najua hata ufahamu jina lenyewe.
Ehe. Jina gani hilo? Umesema?
Manake ni kwamba jina la Kamung'ei inamaanisha kitu kimoja, kwamba wale watu wanakuja kuketi kusubiri wakati huo, tunaita Kamung'ei.
Ehe. Mm.
Sasa wakapatia jina lenyewe. Kidato cha kwanza nikafanya vizuri, cha pili vile vile, cha tatu kukatokea kitu ambacho nadhani kwamba kilinitatiza pakubwa. Nilishikwa na kidonda cha tumbo, ulcers wanasema hivyo.
Mhm.
Ikawa nikikwenda katika haja kubwa sioni kinyesi, ila ni damu na chembe chembe zake wakati huo. Sasa nikakonda na kukondeana kama ng'onda kabisa.
Pole sana baba.
Sasa lakini mamangu akagundua, akanambia nisalie nyumbani kidogo, nisiendelee na masomo. Akanipatia dawa ya kienyeji nikapona. Nadhani kwa sababu ya mawazo, kwa sababu mimi katikati kule nilikuwa nasukuma sana masuala ya school fees.
Mm. Mm.
So sikupata nafasi ya kujaliwa school fees taratibu. Hata nakumbuka wakati mmoja mwalimu tukiwa kidato cha pili akatuambia tutoe sweta. Sasa sikutaka kutoa sweta kwa sababu shati langu nilikuwa na kola peke yake na vitaki, mgongo hamna chochote kwa sababu ya kule kutafuta. Lakini sasa nikaondoka kidato cha 4 nikamaliza nikafanya vizuri kabisa.
Ehe.
Lakini sikujaliwa kwenda moja kwa moja katika chuo kikuu maana sikuwa na hela.
Mhm.
Nikasalia kutafuta kwa miaka 10. Baada ya form 4 nikakaa kutafuta kwa miaka 10. Lakini kule kutafuta nikaanza na chuo kikuu ama taasisi ya masomo ya utangazaji KIMC kutafuta nafasi. Nikaja, lakini nafasi yenyewe sikupata. Ilikuwa mwaka huo nikaondoka, nikarudi nyumbani, nikaenda kufunza Kiswahili katika darasa la 8. Nikampata hela zangu, na kwa bahati nzuri rafiki yangu akaja akaniambia kuna wanatafuta katika shule moja ya upili, wanatafuta mtu ambaye anajua kufunza Kiswahili, wanatafuta mtu wa kufunza mae waziri wa maradhi na kifo kisimani.
Mm. Mm.
So nikaanza kufunza wakati huo, nikapata pesa zangu, nikaondoka, nikakwenda katika mji wa Eldoret kutafuta nafasi. Eldoret nikapata taasisi moja ya kufunza hairdressing inaitwa Vera Beauty College. Nikasoma hairdressing kwa muda wa miezi 8.
Hivi unavyozungumza wewe ni msusi.
Mimi ni msusi, nafanya vile vile ulimbwende, yote kwa pamoja.
Eh.
Sasa yule mtu ambaye atataka mambo ya kutomasa, kule massage, nasema hivyo mimi nafanya bila wasiwasi, sina shida, lakini ina hela nyingi kweli.
Mhm. Eh. Umebobea. Eh. Inalipa vizuri.
Hiyo kazi inalipa sana. Sasa wakati huo nimefanya shughuli ya kusuka, nikasuka nywele kwa muda, nadhani nikiwa darasani, nimesoma miezi 5, hela zikakwisha tena. Nikaanza kutafuta, ikabidi nimetoka nyumbani nikaenda sehemu moja inaitwa Mulot. Mulot ni hiyo ni Narok, nadhani ni Narok sijui, lakini ama ni Bomet sijui, lakini iko eneo hilo.
Kaunti gani hii?
Nikaja katika salon moja ya binti fulani anaitwa Regina. Nikasuka nywele kwa ile salon, nikapata pesa, nakumbuka nikapata 1500, 1600.
Mhm.
Ndio mamangu akaniambia njoo tuzungumze, nimepata 5,000. So nikarudi nyumbani, mamangu akanipatia 5,000, nikaenda nikalipa nyumba. Wakati huo nilikuwa naishi kwa nyumba ya shilingi 1600 katika kule Eldoret.
Na ina maji na stima.
Na tunakwenda nje. Ilikuwa si rahisi sana. Eldoret kusema kweli maisha si mabaya na si magumu kwa yule mtu ambaye anajaribu.
Aha. Mm. Mhm.
Sasa wakati huo nimefanya kitu kimoja, kusoma na enda nikitafuta. Lakini siku moja mwalimu wangu wakati huo anaitwa Teacher Evelyn akaniambia una talanta ya kufanya massage.
Mm.
Tumeanza kugundua na tunataka kukupatia clients, wakikuja tunakupatia, unawafanyia, tunakulipa na unagawa kidogo kwa shule. Kafanya hivyo, nikaanza
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kwamba kazi yako ya kwanza, mwajiri wako wa kwanza ilikuwa ni kutomasa tomasa.
hapo bado niko shule kwa sababu
Lakini umeajiriwa, kumbuka uko shuleni lakini umeajiriwa.
lakini nimeajiriwa kusema ukweli, lakini sasa kule ni kufanya, ukifanya yale masomo tekeleze ma practicals ndio upata nafasi ya kupata hela zako.
Eh. Mm. Mm. Eh. Mhm.
So yule madama akanisaidia sana pakubwa kweli, nikapata nafasi ya kufanya ile kazi.
Mm.
Nikawa nalipa nyumba nayo, hadi wakati moja nako karibu kukamilisha masomo sasa. Kesho ndo mtihani wangu wa mwisho.
Mhm.
Leo tuseme kwa mfano ni Ijumaa. Kwa mfano tu kesho ni Jumamosi.
Mhm.
Sasa yule binti akaja Ijumaa akasema natafuta mwalimu wa kufunza college ya dressing Kisumu. Mwalimu wangu kwa pamoja na mwalimu wangu wa practicals anaitwa Mili na Evelyn wakataja jina langu kwa pamoja kwa sadfa kwamba Terer, wakati huo nilikuwa naitwa Manox. Nadhani ni jina la kila kabu. Wakati huo akaniambia kwamba basi, nikaja nikazungumza na yule mkubwa akaniambia atanilipa shilingi 9,000. Akafurahi kweli kwa sababu nimetoka shule na sijafanya mtihani. Kesho yake akaniachia 1,000, nikapanda gari Jumapili nikaenda Kisumu kufunza ya dressing. Kule nilisalia mwaka moja na nusu nikifunza ya dressing. Kisha baadaye nikasanya pesa zangu, nikaja katika taasisi moja ya utangazaji sasa, kurejea kutafuta nafasi, nikaingia katika taasisi moja nadhani ilifungwa, inaitwa Nairobi Aviation. Sijui kama bado ipo, lakini nikaingia kule nikasoma. Kufika katikati kukatokea taarifa kwamba kuna scandal inafuata, ina tafash fulani. Sasa ikawa ndo taasisi yenyewe mimi nikaogopa, nikaondoka.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya uoga nikaondoka, nikaenda nikarudi tena Vera Beauty College. Nakumbuka nikiajiriwa ilikuwa
Lakini talanta yako kuu zaidi wanahabari ulikuwa
ninayo.
umekupikwa sana.
Ni kwa sababu nimetafuta ya dressing, nikapata hela, nikarejea katika kusomea uandishi wa habari wakati huo, na nimetoka salon.
Mm. Mm. Mwaka gani sasa?
Sidhani kama nitataja kwa sababu watu kule ndio wanahesabu sana miaka ya mtu.
Mbona usitaje? Unajua mbona napenda kuuliza hilo swali?
Sidhani kama
Kuna mtu ambaye pengine alikuwa nawe darasani, alikuwa nawe mahala hapo alikuwa ukidumu, na anataka kujua zaidi huyu bwana ni nini ambacho kimemchochea hadi kufika leo hii. Mbona hakukata tamaa?
Na mwaka huo wakati nadhani kwamba kwa wale ambao wanafuata taarifa ya habari sana utagundua kwamba ilikuwa inaanguka mwaka wa 2013 wakati huo.
Mhm.
Ndo ukasikiza taarifa kwamba hiyo taasisi imefungwa. Mwaka 2014 wakati huo ndo nikaingia Vera Beauty College kufunza. Nafunza ya dressing, niliajiriwa July 14th ambayo ni siku yangu ya kuzaliwa. Mwaka huo nikaanza kufanya kazi, kafanya kazi kwa muda, kisha nikaondoka tena kutafuta nafasi katika redio. Nilitoka kabisa kutoka kazini kule kwa sababu sikutaka kuacha talanta yangu.
Ehe.
Nikafuta kazi ambayo nilikuwa nalipwa pesa, nadhani ilikuwa 18,000, na nikaenda katika redio kufanya kazi bure, wanasema kuvolunteer wakati huo.
Mm.
Kapiga kazi yangu muda wa miezi mitatu.
Wanakuambia tunakupatia exposure.
Muda wa miezi mitatu nikapiga kazi yangu vizuri sana.
Eh, ehe.
Kisha baadaye Januari mwaka uliofuata nikapata simu kutoka kwa binti moja alikuwa anatoka Finland.
Mm.
Akaniambia ulinifunza nikiwa Vera Beauty College, lakini nina hela na nafungua salon ya 2.3 million, natafuta mtu ambaye atasimamia salon.
Mm.
Nikaacha radio tena. Nikaenda inaitwa Imani Radio kile Kitale.
Radio gani hiyo sasa? Kitale.
Nikaondoka Imani Radio nikaenda salon Kapsabet.
Eh.
Kafanya Kapsabet miezi miwili katika salon. Yule binti hakunilipa vizuri. Nikaona hela kidogo, nikaondoka tena, lakini nadhani si kwa sababu ya malipo, ni kwa sababu ya mshawasha mkubwa ambao ulikuwa unanisisimua niondoke kutoka katika salon kwenda redio ama runinga.
Mhm. Mhm.
Kufika Eldoret wakati huo, mimi nilipenda sana Eldoret. Kufika kwa nyumba yangu Eldoret, nikamwaga vitu ambavyo vilikuwa kwenye shanta. Shanta ni begi ya mgongo.
Mm.
Kamwaga karatasi, nikaona kuna kadi fulani ya runinga moja inaitwa Kenya Television Services. Niliwahi kuhudumu wakati nilikuwa nasoma Nairobi Aviation.
Mhm.
Sasa wakati huo akaniambia kitu kimoja kwamba nikaona ile kadi, nikasema wacha nikwende katika hii runinga. Kufika kule katika mlango wa KTS kesho yake, Kenya Television Services, najaribu kusema kwamba mimi ni Emmanuel Terer natafuta nafasi, na yenyewe wakasema tumekutafuta sana.
Mm. Shikilia hapo baba. Nitakuwa namuomba mwelekezi wangu wa kipindi na mpiga picha wangu wanipitishie simu yangu angalau nichukue maoni kadhaa tujue kulikoni kabla tupate kuendelea. Mwelekezi wa kipindi, simu yangu bana, uniletee nione maoni. Simu yangu iko wapi? Niliwapa simu. Aya, asante. Aha, Bwana Terer.
Kwa hivyo hapo ukiwa umeshikilia, jumbe zinaingia haraka upesi. Anaitwa nani? Anaitwa Makala Kasaine. Ni nani huyu kwako?
Huyu bingwa kusema kweli tunafanya naye kipindi cha spoti.
Makala. Chuo kikuu cha Austin Mwendwa pia naye moja kwa moja.
Multimedia nadhani. Austin Mwendwa pia, huyo pia ni watu ambao wanafanya kazi ya spoti. Tumechanganua wakati mmoja katika runinga ya Switch. Lakini sikujua, siku moja nimetembea kule. Hiyo ni hadithi ambayo siku moja nimeitwa na wanafunzi wa kidato cha mwaka wa kwanza, nizungumze nao.
Watembelee
Sasa nikatambua talanta ya Mwenda na Kasaine.
na Kasaine.
Nikamwambia siku moja nafasi ikijipa basi tutazungumza.
Lakini ni kama vijana wanakufuatilia sana kwa sababu naona wanamimina jumbe zao. Haron Mlati anasema
Mulati pia kijana ambaye anazungumza lakini anapenda ucheshi sana. Ni chale yule jamaa. Tusema chale.
Anamzuka huyu.
Ni chale kweli.
Alafu kuna Bwana Limo pia naye anakutizama.
Nadhani kwa sababu anatoka kwetu.
Njoki Shege, mwanahabari kwa lugha ya ishara, kituo cha ni mfasiri huyu, runinga ya Citizen.
Anafasiri. Okay. Bila shaka.
Njoki Shege, unamanya huyu?
Bila shaka. Nadhani tumekutana wakati huo nilikuwa nasoma Tarajali, nitafika hapo nikieleza.
Alafu Fredrick Mososo pia naye anakutizama, nafikiria maswali yao nitakuwa naichukua baadaye. Mtazamaji, kufikia hapo tunachukua pumziko fupi, tuingie madukani tulipe bills, tunarejea muda si kitambo. Hii ni runinga Ronny TV, kumbuka tunakujia kutoka jumba la Next Gen Mall katika makao makuu, nazungumzia mgahawa wa Level 7 Lounge. Hashtag ni Sema na Ronny, usiende mbali. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena nikukaribishe kwenye kituo nambari 1 kinachokuwa kwa kasi tena bila kesi. Nazungumzia runinga ya Ronny TV, na jinsi nilivyokuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba tunakujia kutoka katika jumba la Next Gen Mall katika mgahawa mandhari safi kabisa, nazungumzia mgahawa wa Level 7 Lounge. Ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, una wageni wako, marafiki ambao unahitaji kuja nao hapa mupate kutangamana, mfanye sherehe, mzungumze, mna kikao, basi hapa ndipo unapata utulivu wa mawazo. Tunaendelea na mahojiano haya na mgeni wetu siye mwingine ila ni kijana Limbukeni. Ukiangalia pamba safi, sauti Mwenyezi Mungu kamjalia, yuko nadhifu, tayari kukupambia sehemu hii tunapomalizia kwenye kituo nambari 1 runinga ya Ronny TV. Baba, tukiendelea na hapo ulikuwa umeshikilia, na pengine mwanzo nikuulize kama una hisia, kuna maoni, jumbe ambazo pengine zinamiminika kwako?
Nadhani sasa nadhani kuna watu wengi ambao wanafuatilia, marafiki wako najua wengi, lakini sasa kuna bingwa moja anaitwa Andrew Okero. Okero alisema utakapotoa katika Ronny TV nikusalimia sana, na sasa ndo naona anatuma ujumbe wake kiukweli. Na vile vile kuna bingwa moja anaitwa Buddy DK Dan Kimathi, ni rafiki yangu kwa undani kabisa, na binti moja anaitwa Mili. Sasa nadhani wote wanakupenda kweli.
Lakini umetaja mabinti sana.
Nimesema watu wawili, msichana moja tu.
Terer. Sasa ukiwa katika hicho kituo baba, kukakwaje sasa?
Wakati huo sasa nadhani ndo mwalimu mmoja mhadhiri katika chuo kikuu cha Moi akatambua talanta yangu. Akanambia kwamba umesoma, nikamwambia bado. Akanambia nafasi ipo na nitakutafutia. Akanitafutia karatasi nikajiunga na chuo kikuu cha Moi wakati huo. Nadhani nikaingia mimi kama self-sponsored, wanasema hivyo. Wakati huo kulikuwa na parallel. Alafu unajua parallel inakuwa crash, unasikia crash program inaenda mbio sana. Sasa wakati huo akanitafutia njia, na nikaelewa kwamba nina talanta. Nikahudumu kule kwa takriban miaka kadhaa, nikafanya kazi yangu. Ikafika katikati nikapata simu kutoka kwa mkubwa wa kitengo cha habari katika runinga hiyo, akaniambia Terer, kwa bahati nzuri wakubwa wameketi na wanasema kwamba utaajiriwa, na nikawa nalipwa shilingi 20,723 kila mwezi.
Mwaka 2000 ngapi?
Sitataja, sitaki sana kusema kweli,
Terer, lakini una kila kitu hutaki kutaja baba.
miaka kusema kweli huwa na hifadhi sana.
Unabana sana.
Sasa mwaka huo
Ai Terer, lakini hashtag ni Sema na Ronny. Unajua hapa tunaambizana ukweli baba.
tungependa sana lakini hiyo nakuomba tuhifadhi. Lakini sasa wakati huo nimefanya kazi na runinga hiyo, lakini kwa bahati nzuri nikawa naendelea na masomo katika chuo kikuu cha Moi. Baada ya kumaliza masomo yangu wakati huo nipo katikati, ninatarajia kufuzu mwaka uliokuja ambao ulikuwa mwisho kwangu chuoni, nikapata simu kutoka runinga ya Citizen.
Kwamba nahitajika ni kwende kufanya masomo ya tarajali. Nikafanya masomo yangu ya tarajali kwa muda wa miezi 3, mwezi wa 4 nikaondoka. Nikarudi salon kwa muda wa miezi 8. Nafanya kazi yangu ya salon kwa muda wa miezi 8, lakini baadaye nikapata simu tena kutoka runinga ya Switch. Wanatafuta mtu ambaye ni mzalishaji wa kipindi cha Nuru ya Afrika. Walikuwa wanatafuta mtu wa Kiswahili pekee. Nikaja
Na nafasi ikawa ni ya Terer pekee.
nikaenda kule
Sasa ni mwaka 2010 na
usijali. Sasa wakati huo nimepiga kazi vizuri sana, nikafanya kazi yenyewe kwa muda wa siku 29 pekee.
hata si 30, 29 tu.
Nika hapana, 29. Sasa nikapata simu nyingine tena kutoka kwa bingwa moja afanya kazi katika runinga ya 47, TV47. Nikaondoka nikakwenda kule, wakaniweka katika kitu tunaita mjarabu, probation. Wakati huo nikapiga mjarabu wa muda wa siku 29 tena haikufika. Walikuwa wameniwekea siku 30 lakini haikufika, nikaajiriwa.
Oh.
Nikaajiriwa kule. Sasa nikaanza kazi rasmi, nikahudumu katika runinga ya TV47 kwa muda wa miezi 9. Ndipo corona na kumbakumba zake za uviko 19 tandavu hii ikaingia sasa na sasa wakasema kampuni yenyewe haitengenezi hela tena.
Ikaingia sasa na kubisha. Ah.
Wakatupumzisha kidogo, nadhani katikati ya miezi ya mapumziko ama mwezi wa mapumziko, nikapata simu asubuhi, niko kwa rafiki yangu kule Uthiru nalala. Sasa simu ikaja, akasema Terer, vipi? Naitwa hivi na hivi na kupiga kutoka runinga ya Switch. Tunakuomba msamaha. Walisema tunakuomba msamaha kwa sababu tumekupigia kama tumechelewa, lakini njoo ufanye screen test. So nikaja nikafanya screen test yangu kule Switch. Baadaye siku ya leo nikafanya screen test, nadhani wakaenda kaona. Kesho yake nikapigiwa simu kwamba nije nitie sahihi kwenye kandarasi. Nikatia sahihi kandarasi na ndivyo hivyo sasa nipo hapo wakati huu.
Aha.
Safari imekuwa safari kweli.
Kwa hivyo tunavyozungumza sasa hivi kwa Switch TV.
Ninafanya kazi na runinga ya Switch
Saa ngapi hadi saa ngapi?
kuanzia kila wakati. Angalia Jumapili nafanya taarifa ya habari saa 7 mchana, adhuhuri wanasema hivyo. Alafu vile vile nafanya Jumatatu napiga taarifa ya habari saa 7, kisha saa 7:30 nafanya kipindi kinaitwa Diko Diko Viwanjani na sheheni pakubwa masuala ya spoti.
Tunadunda haraka upesi huko.
Bila shaka. Sasa kisha Jumanne nafanya pia spoti saa 7:30, Jumatano nafanya spoti, Alhamis vile vile nafanya spoti 1:30.
Ah.
Lakini Ijumaa na Jumamosi nipo kutabaradi, pia shughuli zangu kupumzika. Lakini safari ijawa rahisi Ronny, kwa yule ambaye anakutazama na nadhani kwamba labda pengine anahisi vibaya ndani ya moyo wake kwamba labda amechelewa. Mimi Mkristo, napenda Mungu sana kusema ukweli.
Mtangulize.
Nadhani mwaka 2003 nilikwenda kwake nikaamua kusalia naye na nampenda sana Mungu. Na niwe nawe na hajanitupilia mbali, amekuwa na mimi katika kila hatua.
Ukamwambia njoo bila kutumana.
Na kusema ukweli, iwapo una patience katika kazi yetu ya tasnia ya uandishi habari, utachelewa sana ama utakufa sana moyo, kwa sababu Romans 12:12 Biblia inasema be patient in affliction, joyful in hope and faithful in prayers. Na Habakkuk 2:2-3 Biblia inasema kitu kimoja, that write your vision and even if it takes time it shall come to pass.
Askofu.
So inamaanisha kwamba andika wako. And the same God tells us, anatuambia tena,
Na Isaiah 60:22 inasema nini?
when the time is right, I the Lord will make it happen.
Yes. Mimi mwenyewe nitakuja bila kutumana.
Anasema kabisa usijali. Alafu vile vile anasema James 4:3 4:2 anasema kwamba you have not because you ask not. So mara nyingi unapata wale vijana ambao wanatafuta katika tasnia ya uandishi wa habari, wanatafuta bila kuweka Mungu mbele, na ndio maana unapata mara nyingi kwamba wanakosa nafasi ya kufanikiwa katika maisha. Na matumaini yetu kila wakati ni kwamba wakati umeandika maono yako, naamini kwamba maono yale yanakuja kutimia kila wakati, hapana shaka, maana kwamba umetilia mkazo na unajua kwamba itatimia. Maana najua unafuata sana hashtag yangu kwamba nazikumbuka ndoto, nazitimiza ndoto.
Nazitimiza ndoto.
Lazima siku moja tufikishe, kwa sababu usipokuwa na kauli kama hiyo itakuwa ngumu kidogo. Ronny, naamini kwamba hiyo ndio safari yangu ya maisha. Na nilipokuwa na mara ya kwanza Ronny, nilidhani kwamba una mwili mkubwa, lakini wewe ni kifyefye kusema kweli. Sauti tu ndio mkuu kubwa katika mawazo.
Ah. Hey bro.
Tulifikiria?
Nilidhani kwamba wewe ni mtu mkubwa kusema kweli, lakini kusema kweli nimeshtuka mno.
Umeshtuka.
Ni kifyefye. Jamaa ambaye anapotembea usipochunga sana upepo ukija kusawera utapita nayo.
Wanichokoza. Bwana Frederico Mososa anasema muulize hivi Emmanuel alikijulia wapi Kiswahili chake kizuri na ni nani ndio menta wake kwa lugha ya Kiswahili? Kwa kweli nakipenda sana. Natazama runinga Ronny TV kutoka angatua ya kimataifa ya JKIA.
Kusema ukweli Kiswahili nadhani mshawasha mkubwa na ule utashi unatokana na kwanza yule mwandishi wa KBC Badi Mohsin ambaye amerejea tena. Na kisha katika taifa la Kenya sidhani kama nina mtu ambaye ananishawishi. Kule Tanzania ninaye bingwa moja anaitwa Hashim Ibwe, anafanya kazi katika runinga Azam na napenda kazi yake kwa kweli anavyofanya.
Mlezi wako haswa,
Alafu pia hatujazungumza naye moja kwa moja, lakini nasoma na pia vitabu vya Kiswahili na visoma kutoka Tanzania mara nyingi, kwa sababu wana lahaja tofauti.
lakini amekulea, unajifunza kutoka kwake, sio?
Unapata kuna Kimtang'ata, sasa wao wanakimanya sana, hawezi, utapata kwamba hawezi sema saba, wanasema seba. Mara nyingi utasikia kwamba ile lahaja yao na lafudhi ni tofauti na yetu. Sasa napenda kusoma vitabu vyake hadi wa sasa. Nadhani ukija kwangu kuna maktaba madogo tu ambayo nimeyatenga ya vitabu tu.
Umeyahifadhi. Hata mimi pia nimeyahifadhi kwa maana ya picha ya karne. Ushaikutana na hii picha ya karne?
Sijapata kusema ukweli, lakini nitapata, ningependa sana kusoma.
Kwa maana ya Ali Kauleni, na pia kuna utashi wa dola.
Utashi maana yake ni ile desire.
Na mwanzo tukianza nilisikia ukitaja utashi karibu nikutolee, nikasema acha nibane kidogo.
Utashi ni passion. Utashi kusema ukweli ni passion au vile vile raghba. Watu wanaosoma Kiswahili utasema utashi wa dola. Sasa nadhani kwamba ijapokuwa labda hatujui, labda ina neno lenyewe lina kisawe.
Lina bila shaka. Na kama hapa utashi ambao unazungumzia ni ule mchuzi bana.
Hela. Ni sawa.
Nazungumzia ule mchuzi tu.
Ni ukweli. Naelewa sana.
So Bwana Terer, runinga Ronny TV siku za hivi majuzi imebaini kwamba ni kweli upo Switch TV na unafanya vizuri.
Kabisa.
Lakini pia kuna runinga moja humu nchini imekuzamia sana, imekudukua dukua na kukubukua bukua kwenye mabuku, kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana hiyo ni kama nataka kusajili, una habari pengine baba tuarifu bana, mtazamaji afaidi, kwa sababu kumekuwa na eti eti eh?
Kwa wale ambao wanatazama hayo maneno kama umeyaona yanatoka kwa mdomo na kinywa chake Ronny. Sasa mimi sijui kusema ukweli. Sijui. Hayo ni maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chake. Na huwa nasema kitu kimoja.
Hauna habari kabisa.
Sijawahi pata na sidhani.
Hujakutana nazo.
La muhimu tu ni kutilia dua Mwenyezi Mungu kwamba anapofungua fungue sana yale mawanda yayo makubwa, ili nasi tuzame, tuelee na tuibuke.
Lakini kiukweli, kiukamilifu, kindakindaki, kifalsafa ni kwamba hizi habari zimekufikia. Pengine kupitia kwenye mitandao ya kijamii umejisoma soma mahali, umekutana mahali, umetajiwa.
Sidhani kwa sasa. Sijapata jina langu mara nyingi kusema ukweli. Labda tukiondoka hapa unionyeshe, kwa sababu mimi sijapata kusoma jina Emmanuel Terer popote kwamba anatafutwa, lakini kama ipo nafasi basi. Unajua kitu kimoja, na nitakwambia kwamba wanasema kwamba mbegu ukishaingiza ndani ya udongo itatafuta nafasi ya kupenya, na itakapopenya basi hautazuia.
Yenyewe tu. Kwa hivyo wewe ni runinga gani ambayo pengine ungependa sana kufanya nayo kazi?
Ya muda mrefu BBC, idhaa ya Kiswahili ya BBC nadhani itakuwa ni hatma.
Kituo kipi, shirika lipi la habari?
Hata nikiajiriwa leo nifutwe kesho, basi nimetimiza ndoto.
Ushatimiza.
Nimetimiza ndoto.
Lakini hao wenye wanakutafuta umesema bado kidogo.
Ronny, sijui natafuta nini?
Bado kidogo.
Niulize kama nimeoa nitakubali nijibu kwa sababu
Okay basi. Hapo kwa kuoa mabindi wanasema tabasamu yake kwanza. Huyu ni Joyce Ngahu. Joyce Ngahu anakutizama moja kwa moja kutoka Dubai.
Ni vizuri.
Mnasema Dubai. Huyu bindi bana alisema Terer kituo tu. Mie natafuta mtu ambaye tutapata watoto naye, tujenge familia naye.
Amesema tabasamu, nikakumbuka binti moja.
Ameipenda.
Kwa Kiswahili dimple huwa tunaita vidu. Sasa kwa wale ambao kuna wakati mmoja amesema anatafuta mtoto ana vidu, Terer yupo katika tafuta tafuta kama yeye.
Oh, bado hujajaliwa.
Mimi na bado sipo hata katika uhusiano wowote ule, kwa sababu nadhani kwa sababu ya kuokoka na kupenda Mungu bado inanipatia nafasi nitafute.
Bado sana. Lakini ungependa.
Na usipoomba unaweza kukuta kiokotozi cha sema.
Akialai. Kwa hivyo sasa unasema mabinti watume jumbe zao haraka upesi.
Sijui kama napewa nafasi kupeana wasia.
Nafasi yaja, lakini pale kwenye runinga babu umetukwepa kwepa. Mr. Juma Manana, huyu ni MCA mtarajiwa Trans Nzoia County, nazungumzia eneo bunge la Cherengani Makutano Ward. Pia naye anakutizama anasema vijana mnapiga kazi kazini, eh?
Kweli. Watu wa Bomet hawajapata nafasi.
Alafu kuna regional manager Naivas Supermarket. Anasema mkitoka hapa mpitie Naivas Capital Center muone kama tutapata sharubati.
Tutakuwa na kitu bila shaka. Itakuwa ni ahueni kweli kweli.
Kwa hivyo baba, nikizungumzia Terer kwenye mitandao ya kijamii baba, umetamba kupitia himizo zako, mausia yako. Unafanya vizuri baba. Unafanya vizuri.
Nadhani ushawishi mkubwa kutokana na kupeana wasia. Tupo katika hali mbaya taifa la Kenya sasa hivi, na kila mtu anahitaji unapata mtu amewekwa kwa msongo wa mawazo bwana, anajiua.
Haswa sisi kama vijana mwanzo. Depression imewasukuma.
Mtu amejiua, anatafuta hela hapati. Alafu vile vile utapata kwamba kuna yule ambaye wakati moja ameingia katika mahusiano ya mapenzi, yule binti ambaye alikuwa na yeye anaingia katika mahusiano mengine yanamuumiza. Na vile vile kuna chuchu chuchu na shushu shushu nyingi haswa kutokana na unamsema Ronny vibaya, yule mwingine anasema vibaya. Na nikasema kitu kimoja kwamba ulimi ni nyama ambayo haina mfupa hata siku moja. Sasa chunga sana, kwa sababu yale maneno ambayo yangeandikwa katika uso wako unapoyatamka
Ehe. Uliuliza, niliona kwenye ukauliza uso wako ungesalia.
yangekuwaje? Bado ungekuwa na sura nzuri. Na pia mbona tuwe na majivuno, mbona tuwe na kujiona bora kuliko wengine, na siku moja tafa taja kufa kwa sababu ya kitu kimoja,
Mwimbaji mmoja akasema twaringa tuna nini tukifa?
itakuwa mbaya zaidi. Sote twanuka siku moja, kwa sababu utakufa na utajua yule ambaye atakuosha.
Twanuka sote.
Na ndipo kila wakati nasema kwamba penda yule ambaye yupo karibu na wewe. Maana siku moja nipo katika gari matatu hapa jijini Nairobi, mama moja mjamzito akaingia, wanaume wakaangaliana. Sasa nikajiuliza, mbona waangaliane wanaume badala ya nyanyuka ule binti aketi bwana, wewe una nguvu zako za himili ya mwanamume.
Na wewe ni mmoja tu, yeye ni mtu mmoja, wawili ndani ya mmoja.
Ni wawili. Sasa nadhani kwamba tumepotoka katika zile tamaduni za awali ambayo tulifahamu.
Lakini unafikiria shida inatokea wapi? Eti hawa binti wa Nairobi, hawa kina mama wa Nairobi hawataki kuitwa mama. Hawataki, ukimwambia mama njoo uketi. Basi.
Lakini mbona wewe uite hivyo kama unataka wewe kwa Ronny, kama kuna jina ambalo haulipendi kuitwa, mbona ndivyo unasema kitu kimoja, usiumize mwenzako, kwamba jaribu sana kila wakati uishi na mtu kwa sababu ya inda na inadi, kwamba siku moja tutakuwa watu ambao tunaishi.
Ndio. Kwa hivyo hata unakubali kwamba hakuna mama Nairobi.
Si jina baya kuitwa hivyo, lakini inategemea katika muktadha, mbona apendi kuitwa.
Na mandhari pia.
Ni ukweli. Sasa kubali tu, kama hataki usimuite hivyo.
Emmanuel Terer, sitamaliza mahojiano haya kama sijakupa nafasi ya kutupa kitambulisho chako. Siku ya kwanza kabisa kuingia kwenye kiwambo, ukaambiwa kamera ndiyo hii, una dakika 30 ama sekunde 30 za kufanya kazi yako.
Sasa kamera ni gani hii
Tuonyeshe kamera ya kwanza, tumia nambari 1.
Kulingana na akrabu ya kronomita yangu mpenzi mtazamaji, ni saa 7 kamili Afrika Mashariki, abra ya Afrika ya Kati ni saa 6. Karibu sana katika taarifa zetu. Jina langu ni Emmanuel Terer, lakini kwanza tupate muhtasari. Kutokana na taarifa ambayo tulipata hapo awali, Rais Uhuru Kenyatta anaondoka humo nchini kuelekea Addis Ababa ili kukutana na Rais wa Ethiopia Abiy Ahmed kuzungumzia pakubwa machafuko ambayo yanatokea kutokana na uchaguzi ambao unaonekana kutibuka pakubwa kule Tigray. Taarifa zinasema kwamba kundi moja la kigaidi ambaye inaasi serikali imeingilia kati pakubwa masuala ya uchaguzi katika eneo hilo. Kama unaojiunga nasi kwa mara ya kwanza, basi ndio mkoko unaalika maua. Takriban dakika 30 tumekusanya taarifa kemkem ili upate kufahamu. Usihujuru, usiondoke, usikwende popote, maana kuna mengi, itakuwa ni hali na aula kweli kweli.
Na kwa maana hiyo pia nami nakufahamisha kwamba tutakuwa tunaungana na mwanahabari wetu Austin Mwendo kutoka katika chuo kikuu cha Multimedia atufahamishe habari hizi kwa uketo, usawa na utendeti kwenye runinga ya Ronny TV, zikiwa ni saa 2 dakika 30 majira ya Afrika ya Mashariki.
Uko sawa eh? Lakini sport unajua? Una shabiki wa timu gani katika Euro? Finali, wacha tuzungumzie finali maana hatujui.
Ni mwanahabari bana, unajua unakuwa mtu wa watu wote bana. Sijui wewe unashabikia timu gani?
Mimi ni Ubelgiji na bahati mbaya sijui kama Ureno tutajua tu.
Na Uingereza.
Watu wengi wanashabikia Ureno kwenda finali, lakini mimi nashabikia kwamba labda Ubelgiji ikipata nafasi itakuwa radhi.
Ah. Ipenyeze. Uingereza unashabikia timu gani?
Manchester United tangu mwaka 1999, kwa shabiki mdogo tu, mtoto wakati huo.
Umesema Man United. Mmesajili nani ama mnasajili nani? Nasikia mnasema tumenunua.
Sasa hivi Jadon Sancho
Hata
wanatafuta sana Jadon Sancho, lakini ni taarifa ambayo Manchester United imefilisika.
Mtazamaji, hii ni runinga ya Ronny TV. Mitandao ya kijamii ukinitendea haki kila siku ni Ronny TV kwenye IG pale unanifuatilia Ronny Reagan 5, Twitter @RonnyReagan10, Facebook ni Ronny TV, hiyo ni page eh? Na personal account ama mnaita fan page ni Ronny Reagan. Baba, mitandao ya kijamii bana.
Yangu nilivyosema tukianza kwamba ukikwenda katika Instagram, sana sana Instagram nimeingia juzi, ambia watu waende wa follow Terer.
Wa follow haraka haraka.
Nadhani niko na picha ya 100 pekee. Nimeanza juzi kwa sababu wanasema kaida zangu huwa ziniruhusu kujionyesha sana. Sasa maana ukiokoka bwana, kuna kitu Biblia inakataa, ina James 4:10 kwamba be humble, humble yourself before thy throne and I'll lift you in due time.
Inaficha.
Sasa mimi nikawa nimejiweka kwamba sitaki kuingia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, maana watu wengi kule wanakwenda kujionyesha.
In due time.
Lakini nikaambiwa kwamba kuna taarifa pia ukienda kule. So ni Terer Emmanuel, Terer Emmanuel popote, @TererEmmanuel21 katika Twitter. Lakini kwingine ni Terer Emmanuel.
Tufungie na spoti bana. Ronny TV sasa. Unajua kuna vijana wangu Austin Mwenda by the way, Makala Kasini na Papa Haron Mlati wana nafasi kwenye runinga Ronny TV kila siku ya wiki, wanakuletea mikiki mikiki kwenye kiwanda cha spoti.
Mshambuliaji matata wa klabu ya Juventus Cristiano Ronaldo anapiga upatu kutoka katika klabu ya Real Madrid. Hii ni taarifa inatokana baada ya Carlo Ancelotti kutoka katika klabu hiyo, huenda akajiunga tena na mwenzake Karim Benzema ambaye hivi majuzi wamefunga magoli kusaidia timu zao, Ureno ikikutana wakati huo na Ufaransa. Timu hizi mbili, mpenzi mtazamaji, kila mmoja anapiga upatu kutoka katika fainali za Euro. Iwapo hii itafanyika, basi jua kwamba historia imejiradidi na itakuwa ni fahari kubwa sana kwa wapenzi wa soka kote duniani. Jina langu ni Emmanuel Terer, salia na Mwenyezi Mungu.
Baba Kiswahili tu. Mtazamaji, ni kushukuru kwa kutenga muda wako nasi kwenye kiwambo runinga nambari 1, nazungumzia runinga ya Ronny TV. Kumbuka tunakujia moja kwa moja kutoka katika mgahawa wa Level 7 Lounge katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi, nazungumzia jumba la Next Gen Mall. Ni washukuru waelekezi kipindi Princeps, mpiga picha na mnasa sauti, mgeni wetu Emmanuel Terer ambaye ametenga muda wake nasi angalau kutupambia siku hii makala haya katika mgahawa huu na runinga ya Ronny TV. Na nitakuwa mwenye fadhila iwapo sitawashukuru wale wote ambao wametuma maoni yao, jumbe zao, hisia na hosia, haja na pia hoja. Nasema shukrani za dhati. Tupatane wiki kesho inshallah, Mwenyezi Mungu akiridhia, itakuwa heri tukipatana papa hapa. Sio bingwa?
Corona ipo?
Sanitize.